I ended up being very much interested in issues of human rights.
Kwa sababu fulani niliishia kuwa na hamu kubwa na maswala ya haki za binadamu kama mwandishi ambaye tayari nilikuwa naripoti mambo mengi kama vile rushwa. Tulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe na pia serikali ya sasa inayoongozwa na Museveni ambayo iliwahi kuua waasi ambao walishuhudia kuangushwa kwa serikali iliyokuwa madarakani. Jumuiya ya kimataifa ilitoa fedha nyingi kukarabati maeneo yaliyoharibiwa na vita, lakini vifaa vingi viliishia katika soko binafsi. Nilifuatilia hii habari na kuichapisha. Mke wa rais alikuwa sehemu ya watu na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yalisambaza vifaa hivyo. Niliitwa Ikulu na kuhojiwa na kuonywa. Rais aliniambia mwache mke na watoto wangu. Baadaye niliandika kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa akiipa changamoto serikali. Niliitwa tena ofisi ya rais. Niliulizwa na kuahidiwa kupewa pesa nyingi ili niwaambie mtu huyo alikuwa amejificha wapi. Nilisema hapana, ni kinyume na msingi wa kazi yangu ya uandishi, siwezi kuwatajia chanzo changu. Rais hakupendezwa na majibu yangu. Kwa hivyo nilipokuwa narejea nyumbani, nilichukuliwa na kutiwa ndani na kupigwa sana. Mtu anapokuambia atakupa pesa ili unyamaze au uache kazi unayofanya, lazima uwe na uwezo wa kusema hapana. Sichukui pesa, nitabakia kutekeleza wajibu wangu kama mwandishi wa habari.
When you look on the paper and you see
Unapoangalia kwa maandishi, unaona kuna vituo vya radio vingi nchini Uganda. Unaweza kusema kweli kuna uhuru mkubwa wa habari nchini Uganda, lakini ukifungua ukurasa kuangalia vyema na kujiuliza nani anamiliki vituo hivyo, hapo utapata majibu. Nadhani kuna jumla ya vituo vya radio 320 nchini Uganda, lakini kiasi cha 311 vinamilikiwa na wanachama wa NRM au serikali, kwa sababu hawastahimili ukosoaji wa aina yoyote ule. Hawaamini waandishi wa habari, na ninadhani wao ni kufanya kile wanachotarajiwa wakifanye kwa maslahi fulani. Anawaita wanahabari ni kama vile mawakala wa CIA, mawakala wa magharibi, si wazalendo. Mwisho wa siku, waandishi wengi wameshtakiwa kwa uhaini. Kama ukiripoti habari fulani kuhusu ugaidi, basi wanasema huko ni kusaidia na kula njama za ugaidi. Serikali pia ina watu ambao wako huko wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambao wanatakiwa kuripoti nani kasema nini.
we had published it slowly, quietly.
Nilianzisha gazeti hapa, tulichapisha polepole, kimya kimya, tulipeleka nakala nchini Uganda mwaka wa 2007. Kwa kweli nina nakala ya hizo. Hii ni nakala ya moja ya majarida yenye katuni ya Museveni kwenye ukurasa wa mbele. Lilipochapishwa, tulilipeleka Uganda na shehena nzima ilichukuliwa na serikali kwenye uwanja wa ndege. Jarida hilo hilo lilikuwa linazungumzia kuhusu maslahi ya Museveni nchini DRC, Rwanda na Tanzania na Kenya na Sudan Kusini na jinsi anavyojaribu kuwa ndiye kinara mkuu. Kwa hivyo tulibaini kuwa walikuwa wakifuatilia tulichokuwa tukichapisha kwa siri katika nchi. Museveni alimpelekea mtoto wake wa kiume kwenye shule ya kijeshi na tulijua ni mpango wa kutaka amrithi hapo baadaye. Museveni alikuwa kwenye ukurasa wa mbele akimvisha taji mwanaye kama rais ajaye. Walikivamia kiwanda cha uchapishaji na kuchukua nakala zote na mchapishaji aliingia katika matatizo.
Be safe. It's always very important.
Uwe na hali ya usalama. Hili ni muhimu sana ili uweze kuishi na kuiona siku inayofuata. Naamini kwamba mashujaa wa kweli wanaishi ili kuelezea hadithi zao.